Ni chanjo ya kwanza ambayo inaendelea kutolewa katika baadhi ya maeneo duniani baada ya kuidhinishwa na WHO mwaka juzi. Na sasa taarifa njema ni ujio wa chanjo ya pili, ambapo miongoni mwa walioshiriki katika utafiti wake ni Dr. Ali Ulotu wa Taasisi ya Utafiti wa Afya Ifakara.
Utafiti huu umeonyesha kwamba chanjo hii imeweza kukinga watoto kwa asilimia takriban 75, ambacho ni kiwango cha juu sana cha kukinga dhidi ya malaria kwa chanjo yoyote ile ambayo imeweza kufanyiwa utafiti huko nyuma. Na ni jambo bora kwa sababu malaria kama tunavyofahamu ni ugonjwa ambao unasababisha vifo vya watoto wengi sana. Kwa hiyo tukiweza kupunguza maambukizi kwa kuanzia kwa asilimia 75, hakika hiyo ni hatua kubwa sana ambayo tunaamini itapunguza kwa kiasi kikubwa visa vya malaria, lakini pia huko mbele kupelekea kupunguza vifo dhidi ya ugonjwa huu kutokana na ugonjwa huu wa malaria.
Ni kutokana na mafanikio hayo, wataalamu wanaimani kuwa huu ni mwanzo wa safari nzuri ya kuleta uweni kwenye mapambano dhidi ya malaria.
Sisi tunafurahi kwanza kwa sababu kama taasisi ya Ifakara Health Institute imekuwa mstari wa mbele katika kushiriki kutafuta nyenzo au njia bora au afua bora zaidi za kupambana na malaria, na tumekuwa tukifanya tafiti za malaria kwa kipindi kirefu sana, na tumechangia sana katika utafiti huu ambao umepelekea kutoa haya matokeo chanya. Chanjo R21 inaenda kuongeza idadi ya chanjo ambazo zitakuwepo tayari kwa ajili ya matumizi kwa nchi ambazo inahitaji chanjo ili kupunguza maambukizi na vifo kwa watoto wa maeneo haya.
Wakati mipango hiyo ya kutokomeza malaria ikiendelea, huko Zanzibar tunaelezwa kuwa maambukizi hayo bado yapo chini ya asilimia 1 licha ya hali kubadilika taratibu kutokana na jamii kulegalega katika kutunza mazingira, huku kipindi cha mvua nacho kikichangia.
Hali hii huwa kwa kawaida huwa inapanda na kushuka kutokana na mvua zinavyonyesha. Tunajua kuwa kikawaida zinaponyesha mvua huwa zinaacha athari za madimbwi na kuongeza mazalio ya mbu katika jamii, hasa ukizingatia kuwa mazingira yetu bado hayaridhishi, yanaruhusu kuwepo kwa mazalio ya mbu, na tunajua kuwa mbu ndio sababu kubwa ya usambazaji wa maradhi haya ya malaria kutoka mtu hadi mtu mwingine.
Shirika la Afya Duniani WHO limesema chanjo hiyo ya pili ya ugonjwa wa malaria itaanza kutumika kwa nchi 38 hivi karibuni. Ezekiel Kamwaga, Azam News.
Na hapa studio nipo na mtaalamu wa masuala ya uchumi katika sekta ya afya. Yeye ni profesa kabisa wa uchumi kwenye sekta ya afya, ni Profesa Amani Mori. Karibu sana.
Asante.
Na profesa, tukisikia chanjo imepatikana ya malaria, hii ni habari kubwa kiasi gani kwenye sekta yenu hii?
Ni habari njema sana kwa sababu duniani takriban watu milioni 250 wanapata malaria kila mwaka, na katika hao 600,000 karibia na 50 hivi wanafariki. Sasa bahati mbaya sana asilimia karibia 90 ya watu wanaopata malaria na vifo ni kwenye nchi zetu hizi maskini za Kiafrika. Na bahati mbaya nyingine ni kwamba ni watoto wadogo wa chini ya miaka umri wa chini ya miaka 5 na wamama wajawazito ndio wanaobeba huo mzigo wa malaria. Kwa hiyo hii ni habari njema sana kwamba kama tumepata chanjo, maana yake tuna uwezo wa kupunguza idadi ya watu wanaougua, lakini pia vifo vya hawa watoto ambao ni kundi ambalo linaathirika zaidi na ugonjwa huu wa malaria.
Kunakuwa na vigezo bila shaka ambavyo vinastahili kuingiza chanjo, pengine hata kama itatengenezwa hapa nchini ama kwa namna nyingine yoyote ile. Ni vigezo gani pengine vinaweza vikafuatwa hapa nchini kwetu?
Kuna hatua kadhaa ambazo lazima zipitiwe. Ya kwanza, kwa mfano hii ya malaria tunaita ni WHO pre-qualified, yani maana yake Shirika la Afya Duniani limejiridhisha kwamba inafanya kazi, ni salama na inazalishwa katika kiwango ambacho kinakubalika. Sasa kwa nchini mwetu tuna mamlaka hii TMDA ambayo ni dawa na vifaa tiba. Kwa hiyo na wao wana utaratibu wao, ili ama ni dawa ama ni chanjo iweze kutumika hapa nchini, lazima wajiridhishe kwanza inafanya kazi, cha pili ni salama kwa matumizi ya binadamu, na cha tatu inazalishwa katika viwango ambavyo vinakubalika.
Hasa ikishapita katika hatua hiyo, maana yake inaruhusiwa kutumika nchini. Hasa kwenye chanjo kuna hatua nyingine, kuna kitu tunaita au kamati tunaita NITAG. Hii ni National Immunization Technical Advisory Group. Ni kama taasisi ambayo inashauri Wizara ya Afya kwamba kuna chanjo mpya, basi tuitumie katika mpango wetu wa chanjo. Kwa hiyo
Kuna vipengele vingi hapa katikati vya kufanya hiyo chanjo ianze kutumika, si ndio?
Kabisa.
Na yote ni kutafuta ubora ama ni masharti tu yamewekwa iwe hivyo?
Kuna vitu Hapana, ni lazima mamlaka zetu zijiridhishe kwamba kwanza inafanya kazi. Unaposema chanjo inazuia malaria kwa 75%, lazima mamlaka zijiridhishe kwamba inafanya hicho ambacho wanasema. Cha pili ni usalama kwenye matumizi ya binadamu. Sio kila kitu kinachomuingia binadamu, kwa mfano dawa, ni salama. Kwa lazima ajiridhishe kwamba ni salama kwa watumiaji. Na tatu ni ule uzalishaji wake, lazima uwe kwenye viwango ambavyo vinakubalika.
Sawa. Profesa Mori, malaria ni ugonjwa ambao umeumiza sana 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 bara la Afrika kwa sababu ya umasikini tu uliopo, lakini Afrika yenyewe ndio masikini hivyo. Itafika lini itaweza kutengeneza chanjo yake?
Sio swali jepesi, ila kwa mfano kwenye hii chanjo ya malaria hii imewachukua watu wa Oxford miaka 30 wanafanya tafiti kwenye kutafuta chanjo ya malaria, na baada ya miaka 30 wameweza kupata hii ambayo tumeisikia. Kwa hiyo kutengeneza chanjo ni tunazungumzia trilioni kadhaa. Kwa hiyo ni swala la vipaumbele. Kwa hiyo kama uchumi wetu au uchumi wa bara la Afrika utakuwa kwa kasi ambayo pengine tunatamani ukue, pengine miaka 10, 15 ijayo tuna uwezo wa kutengeneza chanjo.
Kama chanjo ya COVID-19 ilichukua chini ya miaka 3 zikapatikana, malaria iko kwa zaidi ya miaka hiyo 30, karibu miaka yote tu malaria ipo barani Afrika. Wengine wanaweza kadhani ni kwa sababu ugonjwa huu hausumbui sana wazungu, ndio hata juhudi za kuhangaika nao zimekuwa ni za danadana kidogo. Unaweza ukazichukua vipi fikra hizi kwa jicho la kichumi?
Unajua malaria ni ugonjwa mtu anaugua, anameza dawa anapona, na bahati mbaya sana nchi zetu maskini hizi hatuna uwezo wa tunasema ni R&D, research and development, kwamba hata haya makampuni makubwa ya kitafiti yanayotengeneza dawa hayatarajii sana kupata, tunasema return on investment, kupata faida kwa kutengeneza dawa kwa magonjwa ambayo yanaathiri maeneo ambayo wanajua uchumi wake hawawezi kuzinunua kwa kasi kiasi hicho. Kwa hiyo ni kweli kwa namna moja ama nyingine ni kwamba malaria inaathiri nchi maskini na sio eneo ambalo kibiashara
Halilipi biashara.
Pengine tuseme halilipi sana. Kwa hiyo ndio maana COVID ilipiga nchi hizi tajiri. Kwa hiyo walikuwa hawana namna, lazima watafute namna ya kujiokoa. Lakini naamini malaria pia labda ingekuwa inaathiri dunia nzima au nchi hizi, pengine tungeshakuwa na chanjo.
Kwa hivyo nyinyi wachumi kwenye sekta hii ya afya mnaangazia hili swala la kuongeza bidii ili Afrika iweze kuwa na chanjo zake za mambo kama haya ambayo hayawasumbui sana wenzetu ambao wao kwenye dunia yao nyingine hawapati shida na haya magonjwa.
Ni ombi letu kwamba serikali zetu hizi zitenge kiasi cha fedha cha kutosha kwa ajili ya kuweka kwenye tafiti badala ya kwa mfano kutegemea hizi nchi tajiri ziweze Kwa hiyo ni wito wangu kwa nchi zetu hizi za Kiafrika zitenge fungu kwenye bajeti, fungu kubwa la kutosha kuweza kuzipa hizi taasisi zinazofanya tafiti ili ziweze kutafuta kinga na tiba kwa magonjwa ambayo yanatutesa sisi wa Tanzania.
Hisani. Nakushukuru. Asante Profesa.
Asante.
Ni Profesa Amani Mori, yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi katika sekta ya afya.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.